Wa kambi ya upinzani katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Hotuba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Katiba na Sheria kuhusu mswada na marekebisho wa sheria mbalimbali namba 1 wa mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali ulichapishwa katika gazeti la serikali namba 1 juzuu 98 tarehe 12 Julai 2017. Kwa ujumla wake, mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya bajeti sura ya 439 na sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali utekelezaji wa majukumu sura ya 268. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho ya sheria na bajeti sura ya 439 ya mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria ya bajeti ulichapishwa tarehe 31 Oktoba 2014 kwenye gazeti la serikali namba 13, ambapo ulikuwa umesainiwa na waziri wa fedha wa wakati huo Mheshimiwa Saada M. Salumu tarehe 27 Oktoba 2014. Ni wazi kuwa kati ya mafanikio makubwa ya bunge la 10 ni pamoja na kutungwa na hatimaye kuanza kutekelezwa kwa sheria hii ambayo ni msingi mkubwa wa utekelezaji wa majukumu ya kuishauri na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baadaye sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 ilipitishwa na Bunge na baadaye kuridhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano na kwa ajili ya utekelezaji na kuwa sura ya 439. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kunukuu sehemu ya mazumuni na sababu zilizopelekea kutungwa sheria hiyo kama ifuatavyo. The bill processes for the enactment of the Budget Act with a view to put in place legal framework for management of the government budget process from preparation, approval, execution, monitoring, evaluation and reporting. The bill intends to put in place a better system between the government, National Assembly and the other entities involved in the budget process. Existence of budget discipline by observing plans, revenue expenditure, a credible budget which is implemented as approved by the National Assembly and put in place special arrangement for handling the allocation of funds. In addition, the bill expects to incorporate the budgets of public entities in the books for the estimate of public revenue and expenditure respectively. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muhtasari na tafsiri isiyo rasmi, mazumuni na sababu za kutungwa kwa sheria hii zilikuwa kama ifuatavyo. Moja, kuweka utaratibu wa kisheria kwa ajili ya kusimamia mchakato wa bajeti ya serikali kuanzia wakati wa maandalizi, kuidhinishwa, utekelezaji, usimamizi, tathmini na utoaji wa taarifa za kibajeti. Mbili, kuweka mfumo bora wa kibajeti kati ya bunge na serikali. Tatu, kuzingatia misingi na mipango ya kibajeti kama ilivyopitishwa na bunge. Nne, kuweka utaratibu wa kuhamisha mafungu ya bajeti ya serikali, yaani reallocation. Mheshimiwa Naibu Spika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63(2) inasema kama ifuatavyo, naomba kunukuu. Sehemu ya pili ya bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimerejea mazumuni ya sehemu zilizopelekea kutungwa kwa sheria ya bajeti pamoja na majukumu ya bunge kwa mujibu wa katiba, kwa sababu mswada ulioko mbele yako leo unapunguza mamlaka ya bunge kuisimamia serikali kuhusu masuala ya matumizi ya fedha za serikali zinazopitishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma mazumuni na sababu za kuletwa kwa mswada huu, hasa sehemu ya pili ya mswada ambayo inapendekeza kuifanyia marekebisho sheria ya bajeti sura ya 439 katika vifungu 47(7), 53(2), 56 na kifungu kidogo cha kwanza na cha 7, 57, 61, 62 na 63, na serikali imeleta marekebisho haya kwa ajili ya kuiwezesha serikali kuwasilisha bungeni taarifa ya uhamisho wa fedha, taarifa ya matumizi, taarifa ya utekelezaji, taarifa ya kuhusu misamaha ya kodi na taarifa ya mapato na matumizi kila baada ya miezi 6 badala ya robo mwaka kama ulivyo utaratibu wa kisheria wa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inapenda kuweka wazi Kuwa haiungi mkono marekebisho yote kwenye sheria ya bajeti kwa sababu marekebisho haya ya sheria ya bajeti yatapunguza mamlaka ya bunge kuisimamia serikali. Hii ni kutokana na matendo ya serikali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kurudia. Kambi rasmi ya upinzani inapenda kuweka wazi kuwa haiungi mkono marekebisho yote kwenye sheria ya bajeti kwa sababu marekebisho haya ya sheria ya bajeti yatapunguza mamlaka ya bunge kuisimamia serikali. Hii ni kutokana na matendo ya serikali hii kama ifuatavyo. Moja, bunge linakaa mikutano minne kwa mwaka na au vikao vya dharura ambavyo vinaweza kuitishwa kwa mujibu wa katiba, kuweka masharti ya taarifa za matumizi ya fedha na masharti yote ya kibajeti kuwasilishwa kila baada ya miezi 6 ni kuipoka kamati ya bajeti mamlaka yake na bunge kwa ujumla kuisimamia na kuishauri serikali kuhusu masuala ya kibajeti. Bunge lisipokuwa makini itakuja hoja ya kubadili katiba ya nchi na kupunguza mikutano ya bunge kwa mwaka ili kuipa serikali muda wa kuitekeleza bajeti. Mbili, hata katika halmashauri kamati za fedha na uchumi hukaa kila baada ya miezi 3 kwa ajili ya kuisimamia halmashauri zetu. Ni kwa nini serikali hii ambayo imepoka vyanzo muhimu vya mapato vya halmashauri zetu kwenda serikali kuu isimamiwe na bunge kila baada ya miezi 6? Tatu, serikali hii ambayo takwimu za vitabu vya mapato na matumizi zinatofautiana kwa miaka miwili mfululizo na serikali iko kimya hata baada ya kuelezwa hivyo na kambi rasmi ya upinzani, je, itaaminika vipi kupewa miezi 6 kwa ajili ya kuleta taarifa mbalimbali za kibajeti ndani ya bunge? Nne, ni serikali ipi inayotaka kupewa muda wa miezi 6 ya kuwasilisha taarifa za fedha na masharti mengine ya kibajeti? Au ni serikali hii ya CCM ambayo kumekuwa na tabia ya kuahidi kwenye mikutano ya hadhara kutoa mabilioni ya fedha bila kuzingatia bajeti ambayo imepitishwa na bunge? Tano, je, ni serikali hii ambayo imepunguza bajeti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na hivyo kumfanya ashindwe kwa ukamilifu wake ndiyo inayotaka iongezewe muda wa kuwasilisha taarifa za kibajeti bungeni? Sita, ni serikali ipi inayotaka kuongezewa muda wa kuwasilisha taarifa za kibajeti kwenye bunge? Au ni serikali hii ambayo inatoa fedha za kununulia ndege kwa ajili ya malipo ya awali na fedha hizo hazijulikani zilikotoka kwa utaratibu gani wa kibajeti? Saba, ni serikali gani ambayo bila aibu inatoa kauli kuwa rais ndiyo mwenye fedha za serikali na huku ikijulikana kuwa serikali hupata fedha zake zote kutokana na kukusanya kodi kutoka kwa wananchi pamoja na mikopo na misaada ya kibajeti kutoka nchi wahisani? Mheshimiwa Naibu Spika, ni wakati huu ambao bunge linatakiwa kuonesha wivu wa madaraka yake kwa vitendo. Kwa jinsi ilivyo sasa na mapendekezo haya ya mswada ulivyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa kupitishwa kwa mswada huu utakuwa ni mwanzo wa kuanza kushuka kwa dhana ya uwajibikaji wa serikali kwa muhimili huu wa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 11 cha mswada kinafanyia marekebisho kifungu cha 65(2) ambacho kinatoa adhabu kwa mtumishi wa umma ambaye atakiuka masharti ya sheria ya bajeti kwa kuongeza adhabu ya kukatwa mshahara wa miezi 6 pamoja na hatua zingine za kinidhamu. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kifungu hicho kibaki kama ilivyokuwa awali kwa sababu sehemu kubwa ya kusema kuwa yafanyike makato ya mshahara wa mtumishi kwa miezi 6 bila kuzingatia hasara ambayo anaweza kuisababishia haitakuwa na maana yoyote. Kambi rasmi inapendekeza hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma, na kama kuna makosa ya jinai hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria hizo. Sheria ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, utekelezaji wa majukumu, sura 268. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza kuifanyia marekebisho sheria ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, utekelezaji wa majukumu, sura 268 ili kuondoa mapungufu ya kiuandishi, kiuhariri na pia kuzingatia kutungwa kwa sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani haina tatizo na marekebisho haya, lakini serikali makini ilitakiwa kufanya wakati wa kutunga sheria ya mtoto mwaka 2009, kwa sababu sheria mpya inapotungwa inatungwa kwa kuzingatia sheria zingine zote za nchi. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuhakikisha kuwa sheria mpya zinapoletwa bungeni zifanyiwe uchambuzi ili kuhakikisha kuwa zinaendana na sheria zingine zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea Anza uchangiaji. Tumemaliza mawasilisho baada ya kumsikiliza Mwanasheria Mkuu wa Serikali, mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani. Sasa ninayo matangazo ambayo asubuhi yalikuwa hayajatangazwa. Mheshimiwa Rehani, tafuta kiti ukae. Mimi nimesimama hapa na wewe nakuona unazunguka. Wapo wageni wanne.